Karibu DuHosting. Katika training hii tutakuonyesha ni jinsi gani ya kuconnect na FileZilla au FTP katika akaunti yako. Watu wengi wamekuwa wakipambana na tatizo, maana wengi wakuwa wakifika hapa katika directory retrieving imekuwa wameshindwa kwa FTP inashindwa kumaliza. Kwa hivyo training hii itakuonyesha nini cha kufanya endapo utapambana na tatizo kama hilo. Kitu cha kufanya cha kwanza ni rahisi, utakuja katika file, utakuja hapa site manager. Ushakuja site manager, mi tayari pana DuHosting, wewe utabonyeza new site na kuingiza details zako hapa. Baada ya kuingiza details zako, ukishaandika new site, details ambazo unatakiwa kuandika, cha kwanza sehemu ya protocol unatakiwa uchague file transfer protocol ambayo FTP, usije ukachagua hizi nyingine SFTP ambayo iko ajili ya wale wenye connection. Kama website yako tayari ina SSL certificate, basi utachagua SFTP, lakini kama haina basi jachagua FTP. Kwenye host utaingiza host name ambayo utaingiza host IP ambayo ingiza IP yetu hii hapo, utaingiza port ambayo ni port 21 ambayo ni default. Na kwenye encryption kuna chaguo nyingi, kwa kuwa haina, kama website yako haina basi chagua utachagua insecure. Na kwenye login type unaandika normal, na kwenye username utaandika username yako na password ni password yako ya cPanel, ambazo hizi tunatumiwa katika ile account. Unapopata ile account setup detail email inakuja na hizi details, na baada ya hapo utabonyeza connect ya, na connection itakuwa inakwenda, na itakapomaliza connection, nataka nikuoneshe ili usije ukasema kwamba hii ulikuwa ume screenshot, ili uone nini kinachotokea. Okay, yeah, tayari directory retrieving successfully, na mafaili yangu yote mimi yapo hapa na nimemaliza. Kwa hiyo hii ndio hatua chache kabisa unatakiwa kuzipitia kama FTP yako imekuwa ikikusumbua. Tunashukuru sana kwa kuchagua DuHosting, secure and reliable.